Sijali, ndio hivyo. Ili kwanza nitulie. Oya bwana Sam, oya bro, bwana Sam. Nini ama vipi ndugu yangu,
Salama sana kaka.
imewezekanaje ukawa mahali kama hapa hali ya kuwa una familia Ulaya na inaweza kukupa support kubwa tena sana?
Ni kweli unayoyaongea, lakini nikuambie kitu kimoja rafiki yangu. Dunia sasa hivi ilipofikia, kama utaamini unakokwenda, basi umuulize anayerudi. Watu wengi wanaamini katika hayo kwamba labda mimi naona nikaishi maisha mazuri kupitia wandugu zangu waliokoka, lakini kumbe si ndio. Na hapa ndo tulipoamini ni afadhali rafiki maskini kuliko ndugu tajiri.
Una maana gani kusema hivyo? Maana unanichanganya.
Bila shaka mimi nina maana, kwa sababu ukimuona tajiri anayetajirika, rafiki yake ni tajiri mwenzie, na maskini ni rafiki yake maskini mwenzie. Maana yangu kwako, usiendelee kuzani kwamba ninaishi maisha mazuri, hali ya kuwa hali yangu ni hii hii. Na mimi nimeshangaa sana kukuona wewe maisha yako yamekubadilika.
Ndio hivyo, unaona jinsi nilivyo nawiri.
Ni kweli rafiki yangu, ni kweli kabisa na yangu, lakini niliamini tu rafiki yangu mmoja,
Yupi huyo?
Huyo rafiki yangu anayeitwa Maendeleo, naamini ataleta maendeleo pande huu.
Ila ni kweli, kaza kwenye maisha haya.
Sawa rafiki yangu, lakini nami nikushukuru sana, na naamini kwamba dunia sasa hivi ilipofikia bwana, maisha yangu kwa wengine imekuwa darasa. Acha nikuache tajiri wangu.
Sawa basi.
Sawa buda.